Hatuwezi kuangalia nani ni nani, hatuwezi kuangalia nani ni nani. Jambo la msingi kwetu ni kushinda mechi zote ambazo zimebakia na hilo linawezekana. Hatuwezi kuangalia nani ni nani, jambo la msingi kwetu ni kushinda mechi zote ambazo zimebakia na hilo linawezekana. Hiyo ni kauli bwana imetolewa kutokea katika kikosi cha Yanga. Wanafahamu ligi kuu ndo hivyo inaelekea ukingoni kuweza kumalizika kwa msimu huu wa 2021. Msimu ambao ulikuwa na mambo mengi mengi kidogo, kwa maana ya yale yaliyokuwa yakizuia michezo kuendelea na nini. Unafahamu changamoto ya ugonjwa wa corona iliingia hapo katikati. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu wenye mambo mengi sana, ila hatimaye unaelekea kuweza kumalizika na Yanga bwana wao wamekazia msimamo wao kuhusiana na msimu huu wa 2021 na lengo lao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa kauli hiyo imemaanisha kwamba wenyewe bado wapo kwenye lengo lao, hawajatoka kwenye lengo, bado wako ndani ya lengo. Jiunge kwa kusubscribe kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, karibu sana, na mimi ni kazi yangu kuhakikisha kwamba kila taarifa inayonifikia na kuja kukufahamisha hapa ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimechukua nafasi kwa ukubwa sana kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jangwani pale bwana bado wana jambo lao, bado lengo lao liko pale pale la kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2021. Msimu ulivyoanza, licha ya kwamba changamoto mbalimbali zilizojitokeza hapo katikati za ligi kusimama na nini, ila msimu ulivyoanza Yanga waliwahakikishia mashabiki kwamba msimu huu iwe mvua iwe jua, kama msemo wa Simba, ama zao ama zetu, walikuwa wameweka hivyo kwamba ubingwa lazima utabaki pale Jangwani. Sasa bwana, kupitia kocha wa Yanga amesema kuwa bado wanang'ang'ania ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 2021, kwa kuwa bado hawajakata tamaa ya kuweza kuchukua taji hilo au kuweza kupambania taji hilo, na ushindani wa kulisaka taji la ligi kuu ambalo lipo mikononi mwa Simba unazidi kushika kasi kwa timu zote zilizoko ndani ya tatu bora ambazo ni Azam Football Club, Yanga pamoja na mabingwa watetezi, nazungumzia Simba Sports Club. Baada ya kuweza kutoa kipigo pale jijini Dodoma kwenye mchezo uliopita dhidi yao na maafande wa JKT Tanzania, Yanga imefanya timu hiyo kufikisha alama 61 ikiwa ni nafasi ya pili na imecheza michezo 29, huku nafasi ya tatu ikiwa ni Azam wakishikilia nafasi hiyo na alama zao 57. Halafu kwenye namba 1 Simba wapo kileleni na alama zao 61 na Simba wao wamecheza michezo 25 mpaka sasa hivi. Simba wamecheza michezo michache kuliko Yanga, 25 kwa 29. Maana yake ni kwamba Simba wana michezo minne mkononi. Michezo ambayo wako nayo Simba ni michezo minne. Sasa ukipiga hesabu hapa kwa michezo minne ambayo Yanga Simba wanayo, maanake ni kwamba ni alama zisizo pungua 12, ni alama 12. Alafu sasa alama 12 ukizijumlisha au ukichukua alama 12 ukajumlisha na alama 61, maanake ni kwamba Simba watakuwa na alama 73 kwa michezo minne wakicheza. Kwa hiyo bado kutaendelea kuwepo na gap la alama kati yao pamoja na Yanga. Kocha anasema hivi, tunashukuru Mungu, kwenye mchezo uliopita tulicheza vizuri na kupata alama 3. Hilo ndo jambo la msingi kwetu na kila moja. Kila kitu ni mipango, kila kitu ni plan, na tunapaswa tusiwe na haraka. Tumeanza kufanya vizuri wakati huu na kupata alama 3. Bado tunang'ang'ania ubingwa na tutapambana. Bado tunang'ang'ania ubingwa na tutapambana.
Hatuwezi kuangalia nani ni nani. Jambo la msingi kwetu ni kushinda mechi zote ambazo zimebaki na hilo linawezekana. Jambo la msingi ni kwetu ni kushinda mechi zote ambazo zimebaki na hilo linawezekana. Yanga hao bwana wameng'ang'ana na wameung'ang'ania ubingwa wa msimu huu wa 2021. Wanasema bwana wenyewe, yani haijalishi itakavyokuwa. Sasa kidogo bado napata shaka pia kwa sababu ya kile ambacho kipo na kile ambacho Yanga pia wamekuwa wakikizungumza. Ukipiga hesabu kwenye michezo ambayo imesalia kabla ligi kuu kuweza kumalizika, kwa maana michezo ambayo Yanga wamebakiwa nayo kwenye ile idadi na michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi, Yanga wamesaliwa na michezo isiyozidi michezo mitano, haizidi michezo mitano. Yanga michezo ambayo wamesaliwa nayo. Sasa ukipiga mahesabu kwa michezo hiyo ambayo imebaki, kwa mfano ukisema michezo mitano kwenye michezo yote wakishinda, basi watakuwa na alama 15, na alama hizo 15 ukichukua na alama walizonazo sasa hivi alama 61 ukajumlisha na alama zao 15, maanake ni kwamba watakuwa na alama 76 kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu, alama 76. Alafu chukua Simba michezo waliosaliwa nayo, kwa sababu kabla ya hapo kwanza Simba wako nyuma michezo minne ambazo ni alama 12 kama ambavyo nilipiga mahesabu pale, na akicheza michezo yao minne wakabahatika kushinda watafikisha alama 73, michezo minne tu hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa nyuma kwa alama 3 tu kwa Yanga, kama Yanga wenyewe watakuwa wameshamaliza michezo yao. Kwa hiyo unaona hapo kuna hesabu fulani hivyo ukipiga unaona sawa, basi wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa Robert Semaganga, pia big up kwa Pablo Kapili, pia anasema hawana TFF hawana lolote, ni mipango yao. Haya, Salvatori Mtunga, big up kwako. Anasema Ajibu na Gadiel hawastahili kuichezea Yanga. Anazungumzia kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba wachezaji hao wanatajwa kwamba huenda msimu huu ndio ukawa mwisho kuendelea kubakia katika kikosi cha Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana kuiandika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa sasa nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.